Alikuwa na wake watatu, muweke pema peponi. Alikuwa amevaa hirizi, muweke pema peponi. Alikuwa ni mwizi twamjua, muweke pema peponi. Kuwekwa pema peponi au kuwekwa babaya, hiyo ni kazi ya Maulana. Acheni kidomodomo, maandiko yasema wazi, kama mtu akifa matendo yake yamfuata, mzigo utapepa mwenyewe. Alikuwa amekuharibia, mpatie blanketi alale. Alikuwa amekuchokoa, muweke mahali pazuri. Kuweka mahali pazuri ni moto unajiletea, we Senior Dave, nakwambia mzigo wachie wenyewe. We Senior Dave, unajua kuna kitu huwa kinanisangaza sana. Mr. Senior Dave, kwanza mimi binafsi nakupenda sana, napenda ile kazi ambayo unafanya, napenda sana, napenda sana, kazi yako ni nzuri sana. Lakini sasa kuna mahali ambapo ninaona kama hatuendi vizuri. Kuna mahali hatuendi vizuri, Senior Dave. Unajua, unaweza ukajua huyu ni adui wangu, ni adui ndio, unamjua kabisa huyu ni adui wangu. Lakini sasa Senior Dave, sijui kama huwa unasahau ama huwa inafanyika nini. Ni adui yako kabisa, unajua ni adui yangu, halafu unamuacha kwa ofisi yako, anatawala hapo kama ni nyumbani kwake, halafu unamuacha. Hey, Senior Dave, hata kama uko na huruma, sijui uko na huruma kama ya njiwa ama ni huruma kama ya sungura, sijui mimi. Uko na huruma sana, yaani mpaka mtu mwenye amekutenda, mtu mwenye amekufanyia vituko, lakini bado wewe utamfanya tu kimayai mayai. Senior Dave, kuna mambo kadhaa unafaa kufanya. Manake mimi ninaona usipofanya mambo haya kitumbua kitaingia mchangani. Yes, kitumbua kitaingia mchangani. Unamjua vizuri babake Kafue, unamjua, unamuelewa, unajua mahali ametoka, ile visanga ambazo ameweza kufanya. Alafu mimi nashangaa anakuja hata unamwachia blanketi mahali ulikuwa umelala, unamwachia kabisa, wewe jifunike gubigubi hapa ulale. Senior Dave, you like doing good to any person, hata kama ni yule mwenye amekukosea, hata kama ni adui kama huyo, unampatia. But kile kitu unafaa ujue, Senior Dave, this man is in a mission. This man na hii makorokocho yake yote is in a mission. Huyu mtu kuna uwezekano ametumwa, na one of the time utasikia drama after drama, drama after drama. Senior Dave, sasa hivi mahali imefikia, unafaa huwe hata na bodyguard ambaye anatembea na wewe. Bodyguard, kama unaweza ukalipa hao watu wa ofisini hapo saa hii, run, yani ajiri a bodyguard, ajiri bodyguard ili unapotoka mahali unaenda unakuwa na bodyguard. Sasa kama hiyo kiribu huyu Royce amekatalia kwa ofisi, niambie ulikuwa na paunza hapo, ulikuwa na paunza hapo mnoma kabisa. Hiyo kinyangalika kinge ba mbio kwa ofisi. Mtu anawezaje kuja anakaa kwa ofisi? Your privacy, kompyuta yako is your privacy. You know, kwa kompyuta ikiwa iko on, kuna mambo mengine utapata hata password ya kuingia YouTube inaingia tu, manake ni yako na huwa unaifungua nayo. Kama umeweza kuweka ile password iweze kusave, kompyuta inaingia tu. So huyu ni mtu anaweza akaingia tu akafanya fanya vitu hapo na umemwacha hapo, ukienda kutafuta babake Kafue. Yes, Senior Dave, wacha kuwa kama wale wachungaji ambao nimekwisha imba, wanasema wanajua kabisa huyu mtu alikuwa ni mwizi, lakini akifa mweke pema peponi. Huyu mtu alikuwa ni mchawi, lakini akifa baba mweke mahali pema peponi, mweke mahali pema peponi. We sasa unakaa kama wao, unajua kabisa huyu mtu ni mbaya, Lakini unasema muache tu kwa ofisi, muache tu kwa ofisi. Huyu mtu sijui amekukosea, amekuhati, amefanya hiki na kile, unamuacha tu na unamfanyia mazuri. Sijasema watu waacha kufanya mazuri kwa watu wengine. Mambo mazuri lazima yatembee. Watu wazuri bado duniani wako, hawakuisha wote. Do good, lakini be careful. Ndio wafanyie mazuri wote, lakini pia kuwa na kiasi, uweze kuwa unajizuia. Ni nini unaweza ukafanya, ni wapi utafikia. Yes, kitu kama hiyo. Maanake sasa ukiachilia hivi mpaka watu wanaanza kuona Senior Dave yani ana nguvu, hata anaweza akapigana na huyu mwanamke kama huyu mwenye aliingia akakalia kiti yako na akakatalia hapo. Senior Dave hana nguvu, anaweza akambeba akamfurusa nje ama akamfungia huko kwa room nyingine yenye haina vitu mingi yenye anaweza akatawara tawara akakuletea shida. That is why mimi ninasema Senior Dave, employ a bodyguard. Na mimi niko na bodyguard nakupatia. Ndoro. Employ Ndoro awe bodyguard wako. Najua Ndoro akiwa bodyguard wako mambo swari. Utakapotembea mahali popote pale yuko na wewe. Chochote kile unafanya ako anakaa karibu na wewe. Mkienda kasi yuko karibu na wewe. Na sarakasi mingi zenye tunasiona haki Mr. Senior Dave zitafika mwisho. Yes. Mambo kama haya yenye unaona watu wanakuambia achana na kesi ya hawa, achana na kesi ya hawa, achana na kesi yao. Na ukiangalia Senior Dave comment mingi huwa zinasema achana na hii kesi. Hii kesi itakupeleka mahali pabaya. Hii kesi sijui itafanya nini. Maana watu wasaona na watu wamesaa choka. Na mambo ya babake Kafue, sarakasi chungu mzima. Senior Dave, nimekwisha kukuambia usiwe kama hawa wachungaji ambao tumewajua wanakaa tu hivyo. Weka pema peponi, weka pema peponi. Kama siku ingine nakumbuka kulikuwa na pasta mmoja hapa kijijini kwetu. Kulikuwa na watu wawili wafulana mandugu, walikuwa matajiri sana. Wakawa wamekaa matajiri, wanasumbua watu, wanasumbua watu hapa na pale, mpaka shamba la kanisa lilipokuwa linanunuliwa kanisa ijengwe, walikuwa wameleta pingamizi, wanataka kuchukua ile, kunyakua lile shamba la kanisa. Lakini mmoja wao akafika wakati akafa. Alipokufa, yule mwingine akarudi akaambia pastor, mimi nakuomba ukuje ufanye matanga ya ndugu yangu. Na ukija hapo ninataka useme huyu pastor, huyu kijana alikuwa ni mzuri, ni mzee ambaye amesaidia watu, ni mtu mzuri sana. Na ukisasema hivyo kwa matanga yake, mimi nitakupatia pesa ya kutosha ujenge hii kanisa umalize na iwe so classic. Yule pastor akamwangalia akamwambia, oh, hivyo tu. Basi nitasema. Na sasa kabla ya hiyo, weka mafundi waendelee na kazi iendelee kufanyika. Yule bwana nakwambia akaleta pesa, mafundi wakawekwa, kazi ikaanza kufanyika kwa kanisa. Kazi ikaanza kufanyika, nyumba inajengwa, maana pesa iko. Siku ya matanga ikafika. Ile ya mazishi sasa ya kuzika. Hey, nakwambia pastor akakuja. Akiendelea kuhubiri, akasema huyu mtu alikuwa ni mtu mzuri, huyu mtu awekwe mahali pema peponi, huyu mtu alisaidia watu, huyu mtu amekuwa kioo cha jamii, huyu mtu amekuwa yani mtu mzuri ambaye siwezi nikaelezea. Lakini haya yote yalikuwa uzuri wake ulikuwa unaonwa na ndugu yake, uzuri wake ulikuwa unaonwa na ndugu yake peke yake, lakini kwa watu wengine huyu jamaa alikuwa hawamuelewi. Watu sasa wakakanganyika. Alikuwa ni mtu mzuri kwa ndugu yake peke yake, lakini watu wengine wanamkomplainia. Hey, unajua nini kilifanyika next? So, Senior Dave, tunakupenda. Kazi unafanya ni nzuri, lakini mahali kwingine kuwa na mipaka, kuwa na mipaka. Fanya msaada wako, fika hapa.
Kazi zako fanya hivi. Vinyangalika vinazokusumbua kama hiki, weka bodyguard wako. Maana mimi naona wewe kuna vinyangalika uwezani nazo. Wewe kwa sababu wewe uko na huruma nyingi, kwa sababu wewe uchatrain ile vita, kuna vinyangalika uwezi. Ndo nakwambia Pepa Ndoro awe mtu wako wa mkono na kazi itasonga mbele. Anyway, nashukuru na ninafurahia nitakapoona Senior Dave ako na bodyguard. Mambo madogo madogo kama haya yameacha kumsumbua. Yes, kila mtu nafikiri hapa watu watakuwa na raha. Kama utakuwa na raha Ndoro akiwa bodyguard wa Senior Dave, comment Ndoro awe bodyguard. Ili tutakapo muadvise Senior Dave hata yeye ataona kweli, hata watu wamekubali, wamesema Ndoro awe bodyguard. Yes. Nawapenda sana. Nawashukuru kwa kuendelea kunisubscribe na pia kama hujaweza kusubscribe jameni, sukuma huyo, sukuma huyo jamaa, msukume, msukume, msubscribe, watch, comment, view, fanya kila kitu. Nawapenda sana, nyinyi ni watu wa maana. Asante sana na muwe na siku njema.